Shukrani sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Mr. Maulid Sesanyi. Mimi ni mtaalamu wa bima ya kilimo kutoka kampuni ya Strategies Insurance na hapa niko TAIC. TAIC hii ni konsortia ya bima ya kilimo Tanzania. Ni muungano wa makampuni ya bima yapatayo 15 ambayo yameamua kuunganisha mitaji yao kwa ajili ya kuwahudumia wakulima katika mazao mbalimbali nchi nzima. Na kwa ufupi, kabla sijaingia kwenye taratibu za kupata bima, sisi tumeanza mwaka 2023. Konsortia imeanza 2023 na kwa miaka hii miwili tumeweza kuwafikia wakulima zaidi ya 242,000 ambao walikata bima. Na kwa miaka hii miwili haikuwa salama miaka yote miwili. Kuna baadhi ya wakulima walipata majanga, kwa tuliwalipa fidia. Kuna wakulima wa mpunga waliwahi pata majanga, tuliwalipa zaidi ya milioni 120. Lakini pia kuna wakulima wa tumbaku ambao pia walipata majanga msimu uliopita, tuliwalipa zaidi ya bilioni 1.1 za Kitanzania kama fidia ya majanga yao. Kwa hivyo ndivyo tunavyokwenda. Sasa nije kwenye swali ambalo uliniuliza kwamba ni hatua gani ambazo mkulima anapitia mpaka anapata bima. Mkulima anapohitaji bima, sisi huwa tunampa karatasi fupi au document fupi ya taarifa zake yeye ambazo anatakiwa ajaze. Ni taarifa zipi? Kwanza nitakuwa tupate taarifa zake za eneo ambalo yeye anafanyia shughuli zake. Analimia mkoa gani, wilaya gani, kata gani, lakini pia analima zao gani, lakini vile vile anawekeza kiasi gani cha fedha kwenye mradi wake. Kama anaweka 10, anaweka 100, anaweka 1000, anawekeza shilingi ngapi hapo kwenye mradi wake wa kilimo. Lakini vile vile anatakiwa atuambie anakusudia, anataraji kupata mavuno kiasi gani, tani ngapi au gunia ngapi. Na kama ana zaidi ya miaka 5 nyuma analima, kama sio mkulima mpya, atatuambia pia kwa miaka hiyo 5 amekuwa akipata wastani wa mavuno kiasi gani. Kwa hizo taarifa zinakuwa kwenye karatasi moja ambayo kitaalamu tunaita proposal form. Akishakamilisha kuijaza ataituma kwetu sisi. Akishaituma kwetu sisi, baada ya kuipitia tutajua tumpe kifurushi gani cha bima. Kwa maana tutamkinga na majanga gani, wastani wa mvua ambao yeye anatakiwa kupata utakuwa ni wa kiasi gani, na ukipungua hapo tuhesabu kama anastahili kupewa fidia. Lakini pia tutajua kwamba mavuno kiasi gani anatakiwa kupata, ili akipata chini ya hapo tujue ya kwamba anastahili kupata fidia. Tukisha muandalia kifurushi cha kumpa, tutamuonyesha karatasi ya kifurushi ambacho tutampa. Akishakiridhia tutamruhusu alipie hiyo ada ya bima. Kitaalamu inaitwa premium. Akishalipia hiyo ada ya bima, sisi tunampa mkataba wa bima ambayo inaitwa insurance policy. Kwa hapo anakuwa tayari ameingia kwenye bima, na akipata majanga atapata fidia. Yes, hapa kwenye banda tunatoa huduma pia ya bima za bima. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwaambia Watanzania wote ambao wananisikiliza, ambao wanaweza kufika hapa kwenye banda letu hapa kwenye maonyesho, wafike, tutawahudumia, na kama ni bima watapata hapa hapa, hakuna tabu.